Umetolewa kwa wabunge kuunda sheria itakayowahakikishia usalama wa hali ya juu maafisa wa IEBC. Hii ni kufuatia kifo cha kusikitisha cha afisa wa IEBC kaunti ya Kilifi aliyevamiwa nyumbani kwake katika eneo la Utange, kaunti ya Mombasa. Akizungumza mapema leo katika boma la marehemu, afisa mkuu mtendaji wa IEBC Hussein Marjan ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuhakikisha uchunguzi na kuona kuwa haki inatendeka, usemi uliotiliwa mkazo na familia ya mwenda zake pamoja na viongozi wa kisiasa wa eneo hilo. Marehemu amezikwa leo huku uchunguzi wa kubaini mauaji yake ukiendelea.
Serikali ndo tutawachia wao ndo wanafanya shughuli yote, na kama serikali wao ndo watahakikisha aliyefanya kitendo kama hichi cha dhuluma, maanake si wizi wa kawaida uliotokea, ni wizi ambao ulichanganyikana na mauaji ambao ilikuwa imepangwa. Nia ilikuwa si wizi, nia ilikuwa ni mauaji.
Na takwimu ama taswira ya Kisauni vile kumekuwa na high increase of crime in the society, na hii imeweza kujidhihirisha sana kwamba security in Kisauni needs to be uplifted. Hatutakubali wamama ama mtu kufa kiholela holela.
Kama IEBC tunasema kuwa tunalaani kitendo hichi ambacho kimetendeka na kimeshatendeka, lakini tusingependelea kitendo hichi kitendeke kwa mtu mwingine.
Usalama lazima wahakikishe kwamba wale waliotenda kitendo hichi wamepatikana, kwa sababu wakikosa kufanya hivyo inaonekana hii hali itaendelea. Kisauni ilianza kuwa nzuri, sasa imebadilika, imeanza kuwa tena mbaya. Kwa hivyo ni lazima vitengo vyote vya usalama, ujasusi, za upelelezi, polisi wa kawaida lazima waje hapa, ujasusi waangalie network gani zilikuwa hapa wakati wa usiku huo.
Ningeomba bunge la kitaifa, kwa sababu this lady was a high ranking member of the IEBC. Kama hawa viongozi wenye tunapigiwa kura tunapewa ulinzi wa kutulinda kwa miaka 5, itakuwaje hawa wanaogawanya mkate hawana ulinzi wowote?
Information received is that the people who actually broke into the place and stole, they stole a couple of things, including official tools that are being used and documents. So we cannot rule out that probably there is something to do with that.